Ikiwa ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, ambapo Young Africans Sports Club anakwenda kukutana na Azam, wanalambalamba hawa. Niko na mzee wa mashuka, tutakwenda kuzungumza machache sana kuhusiana na mechi hii ya Young Africans Sports Club na Azam FC. Mzee wa mashuka, habari yako?
Habari yangu ni salama salama salimini kama kawaida, kama Max Nzengeli, kama Pacome, kama Yao Yao, kama Jobu, yani kila idara ya mchezaji ambaye unamtaka mwenye burudani yupo da Young Africans Sports Club. Hasa ukisipomwacha Djigui Diarra screen protector.
Tuzungumzie hii mechi ambayo mnakwenda kukutana na Azam FC. Rekodi ya matokeo, mna matokeo mazuri lakini kwenye performance kidogo huwa inawapa ugumu sana kupata matokeo. Leo je, kuna nini kitakwenda kutokea?
Yaani wewe usiseme tunaenda kukutana na Azam, sema mnaenda kuchukua pointi 3 kwa Azam. Unaposema tunaenda kukutana na Azam, ina maana unataka kuleta changamoto ya mpira. Hapana. Sema mnaenda kuchukua pointi 3 kwa Azam kwa sababu wao wenyewe wanajua wanakuja kukutana na Young Africans Sports Club. So kusema wanakuja kucheza, yani wanakuja kukamilisha tu ratiba ya kwamba kwenye ligi kuu tulicheza na mtu fulani. Tukakamilisha ratiba yetu. Kwa hiyo ndio ilivyo, ndio hivyo. Yaani ukisema kwamba sisi tumekuja kuchukua pointi 3 na ikiwezekanika kabisa, yani kama vile kuna pointi 3 na kama na magoli mawili hivi kama sikosei. Yani kama kuna magoli mawili japokuwa yani yanakuja yanaenda, yanakuja yanaenda. Yanaweza kafika 2 au 3.
Mlituambia kwamba kila timu ambayo itakuja mbele yenu ni kuitandika goli 5. Hapa unaniambia kwa Azam FC kuna magoli mawili ama matatu. Kwa hiyo ile kauli yenu ya kila timu kuitandika goli 5 imeishia hapa?
Kauli haijaishia hapa, isipokuwa kwamba kitu kimoja, sisi Yanga baada ya kushinda goli 5-5 mara 3 mfululizo, kwa sababu timu iliyoshinda goli 5 mara 3 mfululizo ni Yanga Afrika. Nadhani unakumbuka kwamba tulishinda goli 5 na KMC, tukashinda goli 5 na wale wanani wale nani sio wanajijua wenyewe wale wasu wa nini wale, alafu tukashinda goli 5 na JKT, alafu ndo baada ya hapo tukapata wanafiki wengi sana. Tukaanza kuindwa kila kona. Wakasema kwa nini hao watu wanashinda goli 5-5 kila mechi, wakisema 5 na zinakuwa 5. Na hasa kiwepo mzee wa Shuka ambao alisema kwamba tunashinda goli 5 zikitoka kwa mwingine sio za kwangu. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Kwa hiyo watu wakaanza kufanyaje? Wakaanza kuweka fitina. Wakaanza kuweka fitina. Fitina ya kwanza ilikuja kwa Namungo, tukamfunga goli 1 ambapo kwamba alibana lakini mwisho kaachia. Lakini tunachokitaka sisi kwa sasa hivi tushasema kwamba kwenye goli 5 sisi hatupo, ila kama zitakuja zitakuja, ila sasa hivi tuko kwenye pointi 3. Yaani tumang'ane kwa uwezo tuliokuwa nao tupate pointi 3, basi tuendelee kuwa kibindoni.
Upande wa Azam FC wana wachezaji wenu ama tuseme kuna wachezaji ambao tayari washapita da Young Africans Sports Club, walifanya vizuri na sasa wako Azam FC. Pengine hii haiwapi hofu kwa sababu pengine wale wachezaji wanawajua zaidi nyie, na pengine wakatoa siri kule kwa Azam FC na waweze kupata matokeo mbele zenu?
Yaani bahati nzuri kwamba siri za Yanga huwa hazitoki hivi hivi. Sawa? Unapokuwa mchezaji wa Yanga na kwanza ukitaka kuona kama wanataka kufanya, yani kuleta upinzani kidogo, wale watu wasiwepo. Na washauri kama wanataka kuleta upinzani wale watu wasiwepo, kwa sababu watakapokuwepo kile ndio kitakuwa kirusi kikubwa, wataanza kusema wametusaliti. Kwa hiyo sasa kama wanataka kuleta upinzani, bora wale watu wasiwapange kabisa, hata sababu wasiwepo. Lakini wakishawaweka tu wale, wakishawaweka tu tayari watakuwa washapoteza point.
Kumbuka kuna Yannick Bangala mkamuita na kazi chafu, yuko kule Azam FC na mlikuwa mnamsifu kweli kweli na ashaikuwa MVP wa ligi ya Tanzania. Huoni kama pengine anaweza akaongeza kitu kuwadhoofisha Young Africans Sports Club?
Shida ni kwamba kitu kimoja, ukitoka Yanga ukienda timu nyingine tayari unakufa kiwango, kwa sababu ujue siku zote ukiwa unacheza kwenye timu yenye mashabiki wengi lazima uwe na kiwango, kwa sababu uchezi wewe, unacheza kwa ajili ya mashabiki. Sasa ukienda kwenye timu ambako hakuna mashabiki una wasiwasi, unacheza unavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana hata Faisali anacheza anavyotaka mwenyewe, Bangala anacheza anavyotaka mwingine. Sasa na mwingine wanamuongeza mwezi wa 12 ambao ndio Juma Shabani. Sasa na yeye mwenyewe atakuwa anacheza kwa sababu hakuna kupurukushana kusema kwamba hata nikicheza hivi nitalaumiwa na mtu, hapana. Lakini kucheza Simba na Yanga yani ucheze kwa sababu yako wewe, unacheza kwa sababu ya mashabiki, kwa sababu wale wanakutazama ni mashabiki. Sasa wewe ukienda pale Chamanzi unacheza mpira afu mabenchi ndio yanakutazama, sasa unafikiri kuna mpira utaucheza? Hakuna mpira utakaocheza, na ndio maana kwamba yani kila siku wao yani katika kiwango wanashuka. Lakini ukisema kwamba namweka Faisali kwenye mechi ya leo, yani unatafuta lawama. Yani unatafuta lawama kabisa.
Lakini Faisal tayari ashafunga hat-trick.
Na maana kwamba sio kufunga triki kwenye wachezaji ambao kwa watano usimsifie, kwani kacheza mechi ngapi alafu ndo akapata goli moja? Mbona mnawasifia vitu ambavyo kwamba havina nani? Sasa nakwambia kwamba kitu Kitayosce si walimfunga goli 4 ndani ya dakika 12 kwa sababu walikuwa wachezaji 6. Sasa wanarudiana nao moyo, wanarudiana nao wako wapi? Tabora. Wale wakienda kumfunga Kitayosce, njoo dai 50,000.
Eh?
Wakiitunza hii clip, wale wakienda kumfunga Kitayosce Tabora, njoo dai 50,000.
Tanzania wanakusikiliza lakini.
Ndio maana nakwambia kwamba wananisikiliza na wao wenyewe wananisikiliza. Wale wakimfunga Kitayosce Tabora Azam, si walishinda na wachezaji 6 pale, alafu wakaanza kujisifia Feitoto Feitoto. Kacheza mechi ngapi? Mechi ya ngapi?
Mechi ya 5.
Mechi ya 5. Amefunga katika mechi 4 kafunga goli ngapi?
Ana goli chache, lakini ana hat-trick.
Achana na ile ya kwanza, katika mechi 4 kafunga goli ngapi?
Ana goli moja.
Ana goli moja. Sasa huyo ni mchezaji ambaye utaanza kusema kwamba uanze kumuimba kusema kwa, yani ukichezea Yanga, ukichezea Yanga, ukichezea Yanga lazima uwe na kiwango. Na yani sitaki kusema kuanza kukumbusha tu waliopita Yanga afu wakatoka kwa nyodo afu wakaenda wakaribu. Unamwona Ajibu? Ajibu alikuwa sio mtu wa kuchezea Coast. Yaani Ajibu alikuwa ni mtu wa kwenda kuchezea huko mbele, mbele mbele huko, lakini sio wa kwenda Coast. Lakini sasa unapoondoka Yanga ujue Yanga kuna unapokuja Yanga kuna neno tunakuambia. Sasa ile neno ukilikiuka, yani utateseka sana katika hii Tanzania.
Kweli kabisa kabisa una amani moyoni na yale mashuti ambayo mlikuwa mnamsifia Faisal Salum.
Mashuti yale yalikuwa Yanga, sasa hivi alishaisha yote. Ndio maana nakwambia hivi kwamba kwanza leo wenyewe kama watampanga akimaliza dakika 90, yani nakuja nakupa hela baadaye.
Nakumbuka lile shuti la wakati Azam anacheza na Dodoma Jiji la Faisal Salum.
Ushasema na Dodoma Jiji, hujasema na Yanga. Kwani si tulicheza naye Tanga? Kuna shuti alipiga? Basi, yani uongelea mashuti akiwa anacheza na Yanga. Usiongelee shuti na hao ambao wanaingia na kutoka. Ambao kwamba ni sasa wao wapo kwenye ligi kwa ajili ya kusema kwamba tunaomba Mungu na msimu ujao tubaki kwenye ligi. Lakini hawaji kwenye nani kusema kwamba tumeingia hapa tunataka ubingwa. Hapana. Wao wanaingia kwenye ligi. Yani kuna timu zinaingia kwenye ligi, zinapanda daraja, afu wanasema tunaomba ili mradi tufanye nini kwenye ligi msimu ujao na sisi tuwepo. Hawasemi tunataka tuende tukapambane tupate ubingwa. Hapana, hakunaga kauli hizo. Kauli hizo ziko katika timu hizi, katika Yanga, Simba na Azam. Lakini Azam wenyewe wanaongea basi kwa kuwafurahisha wana viongozi wao, lakini sio kusema kwamba wanacheza kijihadi, kusema kwamba wanakuja kutafuta pointi. Hapana.
Afisa habari wa Azam FC jana alikiri yeye mwenyewe kwamba wanawategea macho na masikio na nguvu zao zote, wanawategea nyinyi Young Africans Sports Club. Pia alienda mbali zaidi na kudai kwamba Young Africans Sports Club mmeshapoteza mchezo mmoja, wao hawajapoteza. Kwa hiyo mtapoteza sana. Pengine una lipi la kuzungumza hii Young Africans Sports Club kupoteza michezo?
Mimi kwanza nachokiongea ni kwamba ile mechi ya EF ndo ya mwisho kupoteza. Yaani nachokiongea hapa, ile mechi na EF ndo ya mwisho kupoteza. Yaani mimi nakwambia, yani ndo ya mwisho kupoteza. Hatupotezi mechi yoyote mpaka tunachukua ubingwa.
Kweli?
Ubingwa nachukua. Yaani ubingwa nachukua. Nataka nikuambie hapa nina mechi hizi nne ambazo ziko mbele. Hizi mechi nne ndo zinanipa ubingwa. Na mechi na ya leo hii, na mechi na Singida, na mechi na Simba, na mechi na Coast mwenye pointi 2, mwenye pointi 3 sasa hivi. Sasa hivi ndo naisha kuwa na pointi. Hizi mechi hizi hapa nakusanya pointi zote.
Waogopi Simba?
Siwezi nikamuogopa.
Waliocheza na Al Ahly.
Msimu uliopita katika mechi nyepesi ambayo siiogopi. Yaani katika mechi nyepesi ambayo siiogopi ni ya Simba. Na ndio maana nimesema tarehe 3 mimi natabiri na mfunga goli ngapi yule. Yaani ukitaka kujua tarehe 3, kama utanitafuta tarehe 3, mimi yule pale nitakwambia namfunga goli ngapi.
Lakini Simba walicheza kiwango kizuri sana dhidi ya Al Ahly. Huoni kama kile kiwango wakija kucheza na nyie Young Africans Sports Club watawadunga goli nyingi sana?
Hivi katika maswali unayouliza kwamba unaweza kuuliza swali naruhusiwa kucheka?
Cheka.
Kwa sababu nacheka sana kwa sababu wewe unasema kwamba alicheza mpira. Hivi wangecheza mpira viongozi wangekuwa wanalala usingizi? Watu wanaona burudani, wangekuwa wanalala usingizi?
Walipata sare ya magoli mawili.
Nimekuambia hivi, viongozi wa kafu, yani marais wa kafu, marais wa FIFA wangekuwa wanaangalia burudani, je, wangelala usingizi kwenye ile mechi?
Mimi sijui.
Sasa kama wewe ulikuwepo uwanjani, kuona matukio yake inakuwa ni ngumu. Sasa kama unataka kuamini, Kama unaona leo unakuja kuangalia burudani ambao unajua kabisa unatafuta kitu cha kwenda, ujue na yani mimi na imani kwamba yani hata kusema kwamba yani mambo mengi mazuri yanakuja Yanga. Yani napokuja Yanga mambo mengi mazuri yanakuja. Ukitoka kwa kuiangalia burudani ya leo na kunenepa kuongeza kilo zako leo, nenda karudie ile mechi. Alafu uangalie ikifika kwenye kuonyesha viongozi pale, rais wa CAF, rais wa FIFA na huyo mzulaji mwenzio huyo Mokiberiti, sawa, na wengine waangalie. Yani walai nasema walikuwa wanalala usingizi. Alafu baada yani kwanza wakujua kama mpira umeisha. Yani wamekuja kuamshwa.
Kweli.
Walai tena nakwambia.
Kwa kumalizia, watu wengi wanadai kwamba Young Africans Sports Club hamna mshambuliaji kinara. Mzize ni kama anazingua zingua. Kwa upande wako unalizungumziaje hili?
Ujue nikwambia kitu kimoja, sio kwamba sisi hatuna mshambuliaji. Sisi tuna washambuliaji, sio mshambuliaji, washambuliaji. Ila isipokuwa kwamba kitu kimoja, kwamba yani wale watu wa kila mmoja anaonyesha uwezo wa hali ya juu, ndio maana hata kocha anachanganyikiwa mwanze nani. Sasa ukiangalia mazoezi ya mwisho unakuta Mzize kafanya kweli. Sasa nasema da, huyu Mzize kaonyesha leo kuliko Pacome. Huyu kaonyesha kuliko sijui nani kuliko nani. Kwa hiyo anamchukua Mzize ndo ukiona tena mechi inayofuata unakuta Msonda kaonyesha zaidi ya nani ya Mzize. Kwa hiyo wachezaji yani wafungaji yani wanaonyesha uwezo mechi za mwisho mpaka kocha anashindwa kutafakari ampange nani amwache nani. Ila ipo siku watu watakuja kuumia hapa tarehe 5 nakwambia. Yani huu ujumbe wa tarehe 5. Watu wanasema tuna wafungaji, Mzize ni so striker. Sasa tarehe 5 atawaonyesha kwamba yeye yupo Tanzania kwa ajili ya nini.
Shukrani sana.
Asante, asante.